Nyeri hoye! Nyeri hoye! Nyeri ni fire si fire? Nyeri ni noma si noma? Ngethia ingethi cia rĩera, fire, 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 fire. Ndio umeona zile barabara zilikuwa zimesimama Kenya mzima, kutoka Namanga mpaka Moyale, contractor wamerudi. Kutoka Busia mpaka Lamu, contractor wamerudi. Today, 6,000 kilometers of roads in Kenya, including the Mau Mau roads upper Central, ambazo zilikuwa zimesimama kwa sababu ya hali ya uchumi. Sasa tumelipa contractors wote pesa yao yote, 177 billion, wamerudi kazini. Give us a few months, ile activity itafanyika kati ya saa hii na mwisho wa mwaka huu, Wakenya watashangaa jameni. We will complete the 6,000 kilometers of tarmac, we will start new ones. Ndio nawauliza hivi jameni, wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo, sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele? Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali? Kana ni atia andũ aitũ? Si unakamua na mikono yote miwili? Kwa sababu hii serikali, kura ya hii serikali ni yetu. So this is the time ya kufanya namna hii, namna hii. Kahiga, Rahab, Kahiga, Rahab, DMM, Rahab, DMM. Ama namna gani jameni? Kahiga akichoka, Rahab anachukua. Rahab akichoka, anaachia DMM. DMM akichoka, anaachia Wamatinga. Tukamue mpaka, ama namna gani? Na iko kazi, iko kazi. Umesikia huyu governor akisema. Huyu governor amesema. And I'm glad, Governor, you are the one saying this. Hii barabara yetu ya imefika hapa Marua inaelekea Nanyuki. Kama sio viongozi wenu wa Nyeri wakiongozwa na Governor Kahiga, hiyo barabara ilikuwa inatoroka. Ilikuwa inapitia pale Kiganjo, iende Kiganjo, iende Nanyuki, na hiyo ingeua mji wa Nyeri Town. Wenye walisimama katikati ni hao viongozi wa Nyeri. Na walikuja kwangu kwanza. Tuambiane ukweli, si mlikuja kwangu? Alafu nikawapeleka kwa rais, kwa sababu mimi ndiye jirani, mtu yenu, niko hapo karibu na niko na kirauni. Sasa this time round, hiyo dual carriageway, hata kama itapita iende ikienda Nanyuki, sasa tunataka hiyo dual carriageway ikuje kwanza iingie Nyeri Town, halafu ikitoka Nyeri Town iende hivyo mpaka iende Nanyuki. Alafu mnaambia Kahiga wachane na serikali. Sasa atawachana na serikali na dual carriageway bado haijafika Nyeri Town? Si angoje, my friend. Hey, just wait. What is the problem? Hakuna kura. Iko kura inapigwa kesho. Iko kura inapigwa next week. Iko kura next month. Alafu watu wengine wanafikiri sisi ni kumbavu, hatufikiri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya fire, salamu ya fire, salamu ya fire. Hey, niwaambia sisi ndio mafundi wa siasa. Unajua hatuongeangi sana. Unajua all of us cannot be loud all the time. But we know the right time to talk. Yes. The country now is in a good place. Those of us who supported this government, this is the time to harvest the fruits of our labor. Niseme nisiseme? Huyu Kahiga, DMM, Rahab, mukae kwa serikali mpaka dual carriageway ipitie hapa Nyeri Town. Iko pesa ingine hao viongozi wametafuta. Walikuja kwangu, tumeenda kwa rais. Na hao viongozi wote walikuwa hapo. Mbunge wa Othaya ako area, alikuwa hapo. Mbunge wa Mathira alikuwa area, alikuwa hapo. Washieni, mbunge wa Kieni alikuwa pale. Hii level 5 hospital ya Nyeri, kwa sababu kuna pesa rais alikuwa ametuahidi ya Othaya level 6 Mwai Kibaki ya 1 billion. Tukaomba pesa ingine ya level 5 hospital Nyeri 1 billion. Hiyo pesa bado tunasukuma, haijatoka. Sasa unataka tuharibu kazi pesa haijatoka? Tuharibu kazi na pesa haijatoka?
Hawa viongozi wafukuze hiyo pesa 1 billion itoke ya Nyeri Level 5 Hospital. Na bila hiyo pesa kupatikana na hiyo ijengwe na ikamilike kabla ya uchaguzi, nyinyi viongozi hamna amani. Hata mimi nikiwa deputy president sina amani. Hata Rais Ruto hana amani. Ama namna gani? Ni kiongozi mjinga anafikiria ataahidi kitu akose kufanya, alafu siku ya mtihani apite hiyo mtihani. You must be the foolish person of this world to believe that you can shortchange the people you lead and get away with it. So we mean business. Watch this space. Tutavuruta hii maendeleo kama risasi, itaenda mbio. Sasa uchumi umeanza kudhibitika. We will build roads, we will build our hospitals, we will provide electricity mahali haijafika. Tutajenga masoko kama hii soko tumekuja kuona hapa, ama namna gani? Mimi nimepitia kwa walete MCA Paul Kanyari hapo kwake nyumbani. Tumekuja maombolezo. Gavana Kahiga alikuwa ameomba msaada kwa rais akapewa, akaomba msaada kwangu nikapatiana. Sasa cha muhimu ni kwamba tumefika pale, wananchi wakatuambia huyu kiongozi wetu ambaye amepumzika alikuwa anasukuma barabara iwekwe lami. Sasa nimetoka hapa na nimeandika notebook, naenda kutafuta pesa tuweke hiyo barabara lami, ndio tukikuja kuomba kura hapa, ndio tukikuja kuomba hapa kura muniulize hiyo maswali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo watu wetu sisi tunaangalia hali ya anga, tunapima, tunajua siku ya kupiga kelele na siku ya kunyamaza, siku ya kupiga campaign na siku ya kazi, and there is no problem at all. Today I'm very happy kwa sababu kwa hawa wanabiashara wa hizi group zetu mbili, milioni 10 imekanyanga hapa, na hiyo pesa haitoki hapa, inawachwa hapa. Hiyo ni fire ama si fire? Hiyo ni fire, si fire? Na hata sisi tumesema bila rais ameleta 10 million, hata sisi wale ambao tunasaidia rais kazi tumesanya sanya sanya kidogo tusindikishe hiyo pesa ya rais. So it is not just 10 million, imezaa ingine kidogo ambaye nitasema saa hii hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo pesa ya rais ndio hii iko hapa, endeni mlete hiyo pesa ndio tusalamiwe na hao viongozi wengine, na sisi wale viongozi wengine, mimi, governor, women rep, DMM, majority leader Ichung'wah, wabunge wote wa Nyeri na MCAs, tumesanya kidogo kidogo, tumesindikisha hiyo 10 million ya rais, tumesindikisha with an extra 2 million Kenya shillings. So ile pesa tunaacha hapa ni ngapi? 12 million. Na igawanywe katikati. Grupu moja ilikuwa ipate 5, sasa itakuwa 6. Grupu ya pili ilikuwa ipate 5, sasa ni fire si fire? Ni noma si noma? Niendelee kutembea hapa ama nikae Nairobi? Unajua mkikataa niwe nakuja hapa, nitaenda nikuje. Niwe nakuja. Na mimi sikuji bure. Mkiniona area mjue iko maneno jameni. Kama si barabara ni stima. Kama sio stima ni mambo ingine.